Haleluya. Basi tumshukuru Mungu. Funika macho yako hapo ulipo. Mungu tunasema asante, asante kwa ajili ya muda huu, na asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambayo yuko tayari siku ya leo kutuhudumia kwa njia ya neno. Ukajifunue kwetu tukamuelewe kwa ukubwa uliokusudia. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Unaweza kuketi hapo ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa. Wiki iliyopita tulianza kujifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu, na nikasema wiki hii tutaendelea. Kwa leo tutaendelea kidogo pale ambapo tumeishia, lakini wiki ijayo tutakuwa tuna very special prayer. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndio huwa anahusika na kufanya chochote katika ulimwengu wa roho. Chochote unachokiona kinachotokea, nyuma yake huwa anakuwepo yeye. Sasa wiki ijayo tutakuwa tuna special prayer za kuachilia mafuta. Sasa nikisema mafuta, usifikirie mafuta ya kupaka yale yao ya kumimina. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ninachozungumzia, nazungumzia uweza wa Mungu, amen, kwenye maeneo ambayo tunahitaji kumuona Mungu kwayo. Kwa kama unahitaji kumuona Mungu kwenye eneo la kazi, tutakuwa tuna special prayer kwenye hilo eneo. Kama ni kwenye career, kama ni kwenye mahusiano, kama ni kwenye afya, lile eneo ambalo unatamani sana Mungu ajifunue kwalo, na unaona kabisa kama Mungu akijibu na akionekanika kwenye hili, maisha yangu yanabadilika, tutaenda kudili nalo Jumatano ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaruhusu Roho Mtakatifu aachilie hizo nguvu zake kwenye hayo maeneo, na ninaamini baada ya hayo maombi tutakuwa tuna shuhuda nyingi sana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea somo letu la Roho Mtakatifu, lakini leo nitazungumzia kipengele cha faida za kunena kwa lugha. Somo letu ni hilo hilo la Roho Mtakatifu, lakini nitazungumza sana faida za kunena kwa lugha. Ninakumbuka zamani kanisani kwetu huko, siku moja kuna mwinjilisti aliitwa kanisani kwetu, akahubiri afu akaendesha maombi. Wakati wa maombi babangu alikuwa amekaa hapa, mimi nimekaa hapa na mama amekaa hapa kanisani. Basi alipofanya tu yale maombi, ghafla yule mama akaanza kusali. Alipoanza kusali, ghafla yule mama akaanza kunena kwa lugha. Na by that time nafikiri kilikuwa bado kitu kigeni sana. Ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Mimi namwangalia yule mama, nasema hii ngoma ni mapepo ama ni nini? Na mzee wangu kwa sababu ananipenda sana, akajua hapa lolote linaweza likatokea, akanihamisha nilipokuwa nimekaa kwenye kiti, akanipeleka kwake, afu akakaa hapo, kwamba ananikinga. Huyu mama akaanza kufanya lolote aweze kuniprotect. Lakini ikaenda, kumbe mwinjilisti anaomba, yule mama anaomba, na sisi waumini kanisa zima, yani akili yetu yote tunamwangalia yule mama, kwa sababu kulikuwa hakuna ufunuo wa hilo. Na baada ya hapo ikabidi aitwe kikao usiku.
Apewe A and B. Kwamba wakati mwingine hivi vitu unanena fellowship kiasi hicho, sio unanena kwenye ibada kwa kiwango hicho. Unawa confuse watu. Sasa ukiangalia vyote hivi ni kwa sababu tulikuwa hatuna uelewa sahihi. Na leo hii tunaenda kujifunza faida za kunena kwa lugha. Kwa sababu pia kumekuwa kuna confusion nyingi. Mwingine anasema inakuwaje kila mtu kanisani ananena herererere. Biblia imesema akiwepo kunena awepo kufanyaje? Wa kutafsiri. Mbona sisi tumemsikia huyo kanena na hatujasikia tafsiri? Mwingine anasema na kwenye Biblia wamesema neno kwa moja wawili, lakini wengine wafanye wakae kimya. Mbona wao kanisa zima? Tutaenda kupitia baadhi ya maandiko tutaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata leo tutakapomaliza Roho Mtakatifu atatujaza tena. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu ile siku ya mwisho ndio itakuwa siku ya kufinalize. Amen. Nitaongelea faida kama muda utaniruhusu 5 za kunena kwa lugha. Lakini kabla sijaingia kwenye faida za kunena kwa lugha, lazima ufahamu kwamba mtu yoyote anayenena kwa lugha ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yake. Hakuna mtu anayeweza kunena kwa lugha bila Roho Mtakatifu kuwa ndani yake. Mtu yoyote anayenena kwa lugha bila Roho Mtakatifu kuwa ndani yake, hiyo lugha sio lugha ya kimbingu. Zamani sana Singida, kuna mtaani kwetu kwa kuna kafamilia, familia imeokoka. Kweli kwa inatualika watu wa pale mtaani. Sasa sisi tulikuwa tunapenda kwa sababu baada ya ibada yao kuna chai na vitafunio. Kwa walikuwa wakitualika tu, sio kwa sababu ya ibada, ni kwa sababu chai ilikuwa na maziwa, yani ilikuwa ni familia bora sana. Kwa wakishamaliza ibada mnapiga chai. Kwa sisi tulikuwa tunapenda sana chai. Sasa nilikuwa naenda mimi na dadangu mkubwa anaitwa Dada Nora. Sasa tunaenda mara nyingi wale wakiwa wanaomba wanaanza kunena kwa lugha, lakini sisi hatuneni kwa lugha. Sasa siku hiyo sikuenda kama mbili hivi, siku ya tatu naenda, eti wameanza kunena kwa lugha, nikaanza kuona dada yangu naye namjua. I was surprised. Imekuwaje? Kwa tulivyotoka nikamuuliza dada, imekuwaje umenena? Akaniambia hapana. Unajua siku zote wakati tunaenda nilikuwa na claim yale maneno. Kwa nimeandika. Akaniambia subiri, sikiliza. Akanena ra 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 ra. Akaniambia kwa hiyo hata wiki ijayo ili tusionekanike wa tofauti. Wakianza kunena na sisi tunafanyaje? Ninaamini humu ndani hamna wanao claim. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alitaka na mimi anifundishe ili tukienda tuwe sawa. Fungua kitabu cha Warumi. Warumi mlango wa 8 mstari wa 26. Sema nitaeleza umuhimu wa kunena kwa lugha. Namba 1, andika, kuna kutusaidia kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma haya maandishi, Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Ukisoma tu huo mstari, inaanza kuintroduce kitu kwamba sisi Dhaifu kwenye maombi. Na hiyo ni Biblia. Inasema na Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. Kwa maana yake sisi kama sisi huwa tu wadhaifu kwenye kuomba. Haijalishi kwenye maombi unapanga maneno kwa kiwango gani. Hivi unajua, hujai kukaa ukasikia mtu anaomba, kuna watu wanajua kupanga maneno Baba wa mbinguni uliye kaa mahali pa juu palipoinuka patakatifu sana. Yaani kuna mtu ukimsikiliza, yaani anaomba mpaka wewe mwenyewe unafurahi jinsi anavyopanga. Lakini pamoja na ubora wake wote wa kupanga maneno, bado huyo mtu ni dhaifu kwenye nini? Kwenye kuomba. Anaweza akawa bora masikioni kwako, lakini bado huyu mtu ni dhaifu sana kwa Mungu. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anakuwa anataka kukisikia kwa wakati huo. Na hicho kitu ni Roho Mtakatifu pekee anayejua. Kwa haijalishi unajipanga kiasi gani, bado kile kitu ambacho Mungu anataka kukisikia kwako hauwezi kukifikisha. Kwa maombi yako bado mbele za Mungu yanaonekana yana udhaifu, mbele za wanadamu yanaonekana ni bora sana. Sasa Biblia inasema Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba katika udhaifu wetu. Alafu anasema kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Unajua mtu akikwambia hujui kuomba unaweza ukakasirika. Nini Biblia inasema? Yaani hii ni neno la Mungu lasema sisi wanadamu hatujui kuomba itupasavyo. Haisemi hatujui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba tunajua, lakini sio ipasavyo. Kumbe kuna aina na kiwango cha maombi ambacho Mungu huwa anataka kukisikia. Sasa na sisi kama wanadamu hatufikii kwenye hivyo viwango. Na kwa sababu hatufikii kwenye hivyo viwango, kwa nini hatufikii? Kwa sababu hatujui moyoni kwa Mungu, Mungu anataka kusikia nini. Kuna wakati mwingine tunafukuzwa kazi. Unaumia, umefukuzwa kazi, unaenda kwenye maombi unaambia Mungu, ninataka nirudi kazini tena, Mungu aonyeshe kwamba wewe ni Mungu, nikaongezewe cheo zaidi. Unaomba kwa nguvu, kwa maumivu. Lakini kumbe kufukuzwa kwako kazini, Mungu anafungua mlango kwenye shirika jingine kwa cheo kikubwa zaidi. Sasa utaendelea kuomba pale, though unaomba sawa sawa na unavyofikiria wewe, lakini kwenye moyo wa Mungu unaomba maombi madhaifu sana. Sasa Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe anafanya kazi akiwa kama Roho. Kwa hiyo akiwa ndani yako anajua, pamoja na kwamba una uchungu, umefukuzwa kazini, ndio maana unapoenda unapiga magoti, unataka kumshikisha adabu bosi wako, unashangaa unaishia kunena kwa lugha. Umekasirika unasema mimi huyu bosi. Unazarika raba karabashaka. Na kumbe ukiwa unaomba pale unasema Mungu mbariki bosi wangu, Mungu mwezeshe, maana amefungua mlango mwingine. Lakini wewe unalia na machozi, unalia ule mzigo, baadaye unaisha. Unashangaa kazini huitwi, mlango mwingine umefunguka. Manake kumbe Mungu anajua kwamba kwa tukio lile, kama ukitamka baraka, kwa sababu uko kwenye njia sahihi, lakini katika macho ya damu na nyama you are in the wrong direction. Lakini katika ulimwengu wa roho uko kwenye njia sahihi sana. Kwa maombi unaotakiwa kuomba sasa hivi ni maombi ya kushukuru. Nakwambia maneno, kunena kwa lugha waga kunaficha mambo mengi sana. Kuna watu wamewaombea maadui zao bila kujua. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapeleka kile ambacho ni sahihi kwa Mungu kwa wakati huo.
Kwambia kwa mfano ni binti, unamwomba Mungu kwa habari ya ndoa, na bahati mbaya sana kichwani kwako una picha tayari ya mwanaume anayetaka kuoa. Jamaa anafanya Vodacom, mrefu, mweupe. Sasa sisi wafupi tumuoe nani? Ana picha kichwani kwake yani, na gari anayotembelea. Kwa hapa akienda kwenye maombi kuna namna anatamka, lakini kumbe mume wake ambao Mungu anajua atamoa, huyu mume yuko Mwanza bado anavua samaki. Lakini Mungu anajua kwa sababu ni vigezo ambavyo mwanangu anavitaka, ni lazima yawepo maombi ya kumboost huyu mwanaume kutoka kwenye kuvua samaki mpaka kuja kufika kwenye level alionayo. Mungu akimwambia muombee huyu kwa sababu anavua samaki, mtoto haombi. Kwa anaingia kweli kwenye maombi ya kuomba mume, mzigo unashuka ndani yake, ananena. Lakini kumbe huko ndani anachokinena, Mungu saidia kamate samaki wengi. Soko lake lilikuwa ni Dar es Salaam, soko lake liwe Dodoma. Akifika, nakwambia unaomba, unaomba miezi miwili mitatu, yule mtu kule anafanikiwa, anakuja Dodoma, Mungu anamtransform. Alikuwa amepauka, anaonekana mweusi kwa sababu ya mafuta, anapaka lotion, anakuwa mweupe, ananunua gari. Siku kimuona unasema, Mungu, hata kama hafanyi Voda, lakini this is my husband. Kumbe wewe mwenyewe umehusika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anatusaidia kuomba. Anajua wakati huu unatakiwa uombe nini. Siku moja nilitoka shuleni mapema saa 6:30, nikarudi nyumbani. Lakini nimepanda kwenye daladala, moyo wangu umejaa mzigo. Ninanena tu kwa lugha, ninanena kwa lugha. Nimefika nyumbani, nimewekewa chakula, ninanena kwa lugha. Nikaenda nikajifungia, nikaomba kama nusu saa. Ninachokiomba sikijui, lakini ndani yangu kuna mzigo kama nataka kupokea taarifa za msiba, lakini sijui chochote. Nikaomba, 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 nikaomba mpaka nikajisikia amani. Nakumbuka nikatoka nikaenda sebuleni, nikalala kwenye kochi naangalia TV. Nikapitiwa na usingizi. Nilipopitiwa na usingizi, ghafla kwenye ndoto nikamuona rafiki yangu mmoja anaitwa Alpha, anavuka Ubungo, anavuka barabara Ubungo, kavaa suruali nyeusi, shati la blue, kashika daya, anavuka barabara. Nilipomuona alafu nikaona kuna haisi imekuja ikamgonga. Ilipomgonga damu zikamwagika. Alafu ilivyomwagika zaidi nikasema, Mungu wangu, laiti ningejua nikaomba. Alafu kwenye ndoto nikasikia sauti inaniambia haitatokea kwa sababu umeomba. Nikashtuka. Nilivyoshtuka moyo wangu unadunda isivyokuwa kawaida. Nikachukua simu nikampigia, nikamwambia, Alpha uko wapi? Akaniambia sasa hivi naelekea maeneo ya Manzese, nimetokea Ubungo ninaelekea IFM. Nikamuuliza umevaje? Akaniambia nimevaa suruali nyeusi na shati ya blue. Nikakata simu. Nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu kupitia kile ambacho ulikiweka ndani yangu maisha yake huyu yamekuwa sahihi. Lakini hakuna sehemu Roho Mtakatifu alisema Sunbella omba, usipoomba utaparalyze. Aliweka mzigo ndani kwa sababu kuna maombi yalikuwa yanatakiwa yaombwe na mtu ili yule mtu aweze kupona. Na the only thing ambacho angeweza kufanya ni kuachilia mzigo ndani yangu, nikasikia namna ya kunena kwa lugha. Lakini kumbe ninavyonena kwa lugha ninatengeneza mazingira, kuna situation Ubungo inabadilika. Mimi ninanena sielewi chochote, lakini ndani yangu kanikamata kaweka huo mzigo. Lakini kuna vitu Ubungo vinabadilika, sijui labda kuna namna dereva anakuwa makini, kuna namna inatokea, alafu ghafla ile accident iliyotakiwa kutokea haitokei. Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana pindi Unapojisikia una mzigo ndani na haujui uombe nini, utaona tu Roho Mtakatifu anakusukuma kunena kwa lugha. Utashangaa kuna wakati mwingine anakusukuma, unaingia kwenye chumba, unanena, unalia, unalia. Mtu akija kukuuliza unalia nini, unaambia hata mimi sijui. Lakini kumbe ndani yako kuna kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika. Anatusaidia kuomba kwa sababu maombi yetu, imagine namna gani mimi ningeweza kuomba kwa habari ya Alpha? Hakuna namna. Hakuna namna. Kwa wakati ule hakuna namna ningeweza kuomba. Lakini kwa sababu anatusaidia. Sasa Roho Mtakatifu akija akiweka mzigo ndani yako wa kuomba, alafu usipo obey, kitu ambacho huwa kinatokea, mahusiano yako wewe na yeye yanapungua. Unapotii, mahusiano yako wewe na yeye yanaongezeka. Ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu anakuongezea kikubwa. Kwa kisha kuona huyu kila nikiweka mzigo anaenda kuomba, this is a very good person kwangu. Kwa kesho sio tu atakupa mzigo, ila atakualert na kitu kinachotakiwa kutokea. Unakuta umesogea kwenye level nyingine. Sasa wewe umewekewa mzigo ndani yako, ngoja nimalizie hii tamthilia. Wakati jambo lenyewe limefungwa kwenye muda. Andika namba 2. Kunena kwa lugha ni lugha pekee ambayo ni Mungu peke yake ndiyo anayeelewa. Ni lugha pekee ambaye ni Mungu mwenyewe ndiye anayeelewa. Najua kuna mtu anaweza kaniuliza, mbona kwenye Matendo 2 Biblia inasema wakajazwa Roho Mtakatifu, afu kila mtu akasema kwa lugha yake mwenyewe, alafu watu wakasikia wakisema kwa lugha zao, si ndio? Wakaja wakashangaa, inawezekanaje hao watu ni Wayahudi lakini wanaongea lugha tofauti tofauti? Sasa kuna kunena kwa lugha za kibinadamu. Inawezekana wewe haujawahi kwenda Korea, ukajazwa Roho Mtakatifu alafu ukaanza kunena kwa lugha, ukaongea Kikorea kabisa. Mkorea akikuwepo hapo anakusikia kabisa na kuelewa unachokisema na hujawahi kwenda Korea. Hizo ni lugha za wanadamu. Lakini kuna lugha za malaika. Bwana Yesu asifiwe. Lugha ya kiroho ambayo hiyo lugha ya kiroho huwa inatumika kwenye maombi ya mtu anapomimina moyo wake kwa Mungu. Huyu mtu anapomimina moyo wake kwa Mungu, kinachotokea, Mungu huwa haruhusu mtu yoyote au roho yoyote ya giza kuweza kuelewa ni kitu gani kinachoongelea. Hata yule mtu anayenena huwa haelewi ni nini anachokiongea, kwa sababu ni Roho mwenyewe Mtakatifu anatengeneza yale ambayo Mungu anataka kusikia kwa wakati huo. Ndio maana ukiwa na very sensitive issue, ni vizuri sana kuomba kwa kunena kwa lugha. Fungua Biblia yako kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 2.
Wakorinto wa kwanza
Mlango wa 14 mstari wa 2.
mlango wa 14 mstari wa 2. Biblia inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mtu ananena mambo ya siri katika roho yake. Roho Mtakatifu anachukua yale mazito ndani ya moyo wake, alafu anayapeleka kwa Mungu. Sasa mtu anayesema kama ananena kwa lugha, kwa nini asiwepo mtafsiri? Sasa mtu atafsiri huyo si ni mbea. Biblia imesema ni mambo ya nini? Unataka utafsiriwe. Na ni mambo ya kwenye moyo wake. Ni mambo ambayo yanamhusisha yeye na Mungu peke yake. Ndio maana hataki hata shetani asikie. Kwa sababu adui akisikia ana uwezo wa kuharibu.
Ananena, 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 hata yeye mwenyewe hajui, lakini kuna namna tu nguvu za Mungu zimemshukia, alafu anashangaa, hawezi kukaa kimya. Anazidi kunena, anazidi kunena, lakini kumbe anavonena kuna mambo ya siri sana yaliyoko kule kwenye moyo wake. Kuna mambo mengine ambayo yalitakiwa yamtokee kesho, ni mabaya sana, na yeye hana ufahamu huo. Kwa kitu Roho Mtakatifu anachokifanya, anasema Mungu, huyu mtoto wako kesho kuna ajali akiwa anaenda kazini, malaika zako wakashughulikia ile ajali. Mungu anaandaa malaika. Wewe umemaliza kuomba asubuhi, unatoka unakunywa chai, unawasha gari yako, unafika kazini, unafanya kazi zako, unarudi nyumbani, hujui hata linalotokea. Akiwepo wa kutafsiri, manake adui ataharibu. Na nitakufundisha Biblia inaposema awepo wa kutafsiri, walikuwa wanazungumzia lugha ipi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize kwa makini. Kuna watu wanajiulizaga, hivi kuna watu ambao wanaweza wakanena kwa lugha na hiyo lugha ikawa ni ya mapepo? Niliendaga Jangwani Sekondari, wamenialika semina ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa wamekuja kunichukua Makongo pale, nikaenda Jangwani. Kati na nimefundisha nimemaliza, nataka kuingia kwenye maombi tu, dada mmoja akaanguka chini. Alivyoanguka chini akaanza kunena. Kanena, kila mtu anasikiza nini kinachotokea. Afu ghafla baadaye akasema, huyu si mtumishi wa Mungu, msimsikilize. Nakwambia kaongea kwa nguvu. Alafu ndo kiongozi wao wa maombi. Kanena kwa lugha kama dakika 5 nzima. Alafu akaanza kusema, huyu sio mtumishi wa Mungu, mimi ni Mungu. Nimesema sisikilize. Kaongea, kaongea, kaongea. Ikadisturb. Ndani yangu kajiuliza, is this God? Sasa huyu Mungu aliyeniita mbona tena nani? Ananikana tena, bora angenikalia chumbani mbele za watu. Alafu Roho Mtakatifu akazungumza ndani yangu akaniambia, no, that's not me. Huyo ni roho mchafu, kemea. Sasa kwa sababu ni kiongozi wa maombi, nikasema sasa nataka tumshukuru Mungu. Unajua kaongea alafu kila mmoja kanyong'onyea, yani unajua watu wamechanganyikiwa kanisani kwenye ile darasa. Maana ukisema unaombea, wewe sio mtumishi wa Mungu, unaombea nini? Kwa nikaenda kwa yule dada nikasema basi tutamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Nikamshika mkono. Nikasema wewe Mungu uliye hai, asante kwa yote. Lakini pia Mungu, ninaruhusu utukufu wako ule mzito umiminike ndani yake. Nikasikia, umetujuaje? Nikasema, nyinyi ni nani? Ujasiri umenirudi. Na kipindi hichi mdogo, hata hekima ni ndogo sana. Nikataka kulipiza, ni kwamba anisafishe. Kwa hiyo mliokuwa mnanena kwa lugha ni nani? Ni sisi, nani? Babu zake. Kwa siku zote kaongea, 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 kaongea. Nikamwambia mmesikia? Nikamwombea akafunguliwa. Tukasema sasa tunaendelea na ujazo wa Roho Mtakatifu. Amen. Watu amen. Lakini I'm telling you, alinena kwa lugha. Kama sio roho ya kupambanua, sio rahisi kugundua. Sasa unisikilize. Sio kama nitakuwa nakufundisha vitu vigumu sana. Katika ulimwengu wa roho, lugha ni key, ni ufunguo wa mtu kupasive, kupokea vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa pande zote mbili huwa zinatumia. Wachawi wana lugha zao ambazo wakizitamka nguvu za giza zinakuja ndani yao, alafu wanafanikisha kile wanachotaka kukifanya. Ndio maana kuna watumishi ambao sio watumishi wa Mungu, ni watumishi wanasimama madhabahuni, lakini wako upande ule wa giza. Kuna lugha wananena, usipokuwa makini unaweza kufikiri ni lugha kama lugha yetu sisi. Na kila wakinena hivyo wana activate ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanakuwa na uwezo wa kupossess, kuruhusu nguvu za giza kuingia ndani yao na kuperform miracles. Zinaitwa chantes. Mara nyingi ukifuatilia ibada zetu za Ijumaa, wakati napita na wekea watu mkono, utakuta kuna watu wengine wanamwekea mkono, pepo linalipuka, linalipuka, linapiga kelele, linaungua. Alafu likitaka kushindana na mimi linaanza kufanyaje? Kama kunena. Kwa sababu kunena kwa lugha ni kia ku activate spirit yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunena kwa lugha hakutufanyi tumwamini mtu 100% kwamba huyu ndio mtumishi wa Mungu. That's not enough. Bado tutaendelea kumpima huyu mtu. Siku zinavyozidi kwenda ndivyo shetani anavyoji upgrade. Anafanya vitu kwa kujificha kabisa. Kuna wanafunzi wa fulani wa chuo kikuu cha Dar es Salaam walikuwa wanakaribia kwenye mtihani na walikuwa kama wanne wanaomba pamoja. Ghafla mwenzao akaanza kuwa na uwezo wa kuona. Wakiwa wanakaribia kwenye test kama siku tatu kabla ya test, wakati wanaomba, huyo dada akanena sana kwa lugha, na baada ya kunena kwa lugha akawaambia, wakati ninanena nimeona maswali 6 yatakayotoka kwenye mtihani. Akawaambia la kwanza litakuwa hili, la pili, akayataja maswali 6. Hawakuamini. Walipoenda kwenye test wakakuta sio yale maswali yapo, kuanzia swali la kwanza lilivyopangwa mpaka la mwisho. Ukiwa mwanafunzi utampenda sana huyu. Kwa hiyo wakafurahi, moyo wao ukaanza kuambatana na yule binti. Yule binti akawa anazungumza. Kwa ile sauti ikawa inazungumza, inawaeleza, na ikiwaeleza vitu vinatokea. Mmoja wao akaja akanielezea kwa furaha namna ambavyo Mungu kawainulia watu kwenye kikundi chao cha, lakini ajabu, wakati ananielezea moyo wangu ukachefukwa, nikakosa amani, nikapata hasira. Nikamwambia something is not right. Akaniambia mtumishi, ananipa shuhuda. Na mimi naambia something is not right, lakini nikisikiza shuhuda nasema lakini hizi shuhuda. Nikamwambia hebu tuombe. Wakati tunaomba, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi akaniambia wote wanne hiyo spirit imeshawaingia kwa sababu wali accept sauti. Popote kulipo na sauti ya Mungu kuna roho wa Mungu wa kufulfill hiyo sauti. Popote kwenye sauti ya giza kuna roho ya giza kufulfill hiyo sauti. Akaniambia wote wanne wana nguvu za giza. Nikamwambia funga macho, namwombea, pepo zikalipuka. Mmeingiaje? Wakasema siku alipokubali kwa habari ya ile matokeo ya ile mitihani sisi tukaingia. Nikamwambia so anayeongea mule ni nani? Wakasema anaongea kwa yule dada ni sisi, sisi ni babu zake. Nikamwambia akafunguliwa. Nikamwambia umesikia? Yule sio roho nani? Sasa atabisha. Akaniambia kweli. Nikamwambia sasa wiki ijayo Jumatatu nileta. Akasema sio wiki ijayo. Yaani sasa hivi naenda chuo na waleta. Na akawaleta wote wanne. Lakini angalia principle. Walizungumza kwa lugha, wakasema, wakasikia sauti. Kwa hiyo kusikia tu nabii is not enough. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia mtu ananena kwa lugha is not enough. Kuna vitu vingi sana vya kupima.
Mtumishi wa Mungu anapimwa kwa matunda na matendo nje ya madhabahu. Hapimwi kwa miujiza anayoifanya. No, no. Kwa hata ukitupa unabii ukahesabu nywele zangu, kanitajia idadi ya nywele zangu, bado nitaangalia maisha yako. Maisha yoyote ya mtumishi wa Mungu yataambatana na tunda la Roho. Tutaona na upendo, tutaona na unyenyekevu. Yale matunda yote ya Roho utaona yanaishi maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa kunena kwa lugha kunatusaidia only God. Ndio maana unapoenda kwenye mission ambayo ni very sensitive, ukiingia ukijifungia, chochea kilichoko ndani, nena kwa lugha isivyo kwa kawaida. Ukitoka toka kawaida. Ukiomba kwa kawaida hata adui anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, kunena kwa lugha kunasaidia kujenga nafsi yako. Inakujenga we mwenyewe ndani yako, nafsi yako. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 4. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Kwa wakati mwingine unapokuwa umepitia maumivu, umesemwa, umeumizwa, umekuwa disappointed, unajisikia uko chini sana, unajisikia kuwa disappointed, the only thing ambacho kitakusaidia kuweza kurudi kwenye lile eneo ni kwa kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kuna energize, kunaipa nguvu nafsi yako iliyokuwa imejeruhiwa. Lakini pia kunena kwa lugha kuna kujenga kwenye imani. Ndio maana unapofika sehemu umeumia, umechoka, unahisi kama hutamani tena habari za Yesu. Unajua hata kama umeokoka kuna wakati tunachoka, eh? Yes. Kunena kwa lugha kuna kurejesha kwenye ile hali. Sasa unaweza kuona namna ambavyo kunena kwa lugha ni jambo muhimu sana kwa Mkristo. Kwa unaweza kuona mtu tofauti ya mtu anayeweza kunena kwa lugha na mtu asiyeweza kunena kwa lugha, kunakuwa kuna gap kubwa sana. Ndio maana kunena kwa lugha sio tu kwa ajili ya watu fulani, ni kwa ajili ya kila aaminie. Kwa sababu mtu asiponena kwa lugha, maombi ya kawaida, kwanza unachoka na huwezi kuomba kwa muda mrefu. Na mtu akiwa mjanja anajua kabisa hawezi kuomba kwa muda mrefu, anaenda anapiga magoti au anakaa, Mungu, neno lako lasema wewe unaijua nia ya moyo, na hata kabla sijaomba unajua. Sasa niombe ya nini Mungu? Umeshajua. Asante Bwana kwa kunipenda, amina. Na huyo naye kakuwa kiroho. Kuna wale ambao wanaomba kitandani, anakaa kwenye shuka akajifunika, anasema Bwana ninakushukuru kwa ajili ya leo. Alafu asubuhi anaamka anasema amen. Kwa sababu ndani yako hakuna divine ability, hakuna uwezo wa Mungu wa kukusaidia. Ndio maana ukisikia mtu anakwambia I can pray 3 hours, unafikiri huyo mtu anatania. Siku moja nikaenda kwa pastor mmoja. Hiyo pastor alijua na kitu cha kitumishi, kuja kufundisha shuleni kwetu. Akaniambia, SUNBELLA, you are a very good man of God. So tukitoka kesho njoo nyumbani kwangu ili tupate muda wa kuomba. Nina mfungo kwa tutaomba. Nikamwambia haina shida. Kwa tukatoka.
Tukaenda nyumbani kwake, huyo pastor ni Mganda. Tulipofika pale, nilikuwa na wenzangu watatu na yeye wanne. Tulianza na moto. Fika pale, akasema okay, we can pray. Sisi tumeanza tunanena kwa lugha. Tunatembea. Baada ya dakika 20 tumeshuka. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baada ya dakika chache najisikia sauti yangu mimi mwenyewe na pastor. Wenzangu wamekaa wanaomba huku wanakaa. Wameweza kuwa wastaarabu. Baada ya dakika 30 kimya. Wenzangu wote wamesinzia. Mimi nipo macho lakini sina nguvu ya kuomba tena. Alafu pastor sasa ndo anaanza, yani anaanza kuja juu. Tulienda saa 4 asubuhi na alisema amefunga. Kwa hiyo mchana ukapita. Nimekaa na muangalia, siwezi kuomba. Katuita kuomba. Saa 4, saa 5, saa 6. That man is praying. Reba shata. Saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 hajafunga mdomo. Saa 12 nikamuuliza pastor, unafungua saa ngapi? Saa 12 nawaamsha vijana tukafuturu. Nikasema Yesu wangu, kuna watu wanaomba kiwango hichi. Kutoka saa 4 mtu anaomba mpaka saa 12. Haiwezekani kama ni akili ya kibinadamu. It is impossible. Ukimwona mtu akisimama kwenye madhabahu, vitu vinavyotokea unaweza ukatamani. Na siku hizi kuna hii msemo, I tap this, I connect, I connect. We una connect tu kile matokeo, connect na yale masaa. Yaani toka siku hiyo nikimwangalia yule pastor nilikuwa namheshimu. Lakini haiwezekani ikawa ni kwa uwezo wake, na hii kwa sababu anampenda Yesu. Na kuhakikishia sisi wote wanne tulikuwa tunampenda Yesu. Lakini kulikuwa kuna kitu cha zaidi kuhusiana na Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Andika namba 4. Inakupa uwezo wa kupokea vitu katika ulimwengu wa roho. Kunena kwa lugha kunakupa uwezo wa kupokea vitu kutoka ulimwengu wa roho. Unapokuwa unanena kwa lugha, ni kama una switch off katika ulimwengu wa mwili, alafu una switch on katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Paulo akasema nitaomba kwa akili na kwa roho pia. Unaponena kwa lugha, yale malango katika ulimwengu wa roho yanakuwa wazi juu yako. Ndio maana utagundua wakati mwingine unapoanza kunena kwa lugha, ndipo kipindi ambacho unaanza kuona nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Kwa sababu ni kama zile signals zinakuwa active katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kwa sababu prophets ili waweze kuprophesy, ili waweze kutabiri, ni lazima wapokee chochote kilichoko wakati huo katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ni lazima wawe waombaji sana, na sio tu waombaji wa kawaida, wawe wana uwezo wa kunena kwa lugha kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu as much as wana speaking tongue, wananena kwa lugha, ndipo malango yao katika ulimwengu wa kiroho ya kupokea yanakuwa wazi. Na malango yakiwa wazi, ni rahisi sana kucapture sauti ya Mungu, ni rahisi sana kucapture vision, ni rahisi sana kupata direction ya kimungu kwenye maisha yako. Kuna wakati nilikuwa nasafiri naenda nje ya nchi kihuduma, lakini nilikuwa nasafiri binafsi, nilikuwa sipelekwi na huduma, so nilikuwa nahitaji hela nyingi sana, na nilikuwa na hela lakini hazikuwa zinafikia kwenye hicho kiwango, na Mungu alinipa kibali cha kwenda. Sasa mpaka zimebaki siku mbili kwenda, ile hela yangu haijatosha, ndani yangu nikawa very disappointed. So nikaanza kuomba sana, nena kwa lugha sana. Ikiwa imebaki siku moja, Roho Mtakatifu akaniambia, hicho kiwango chote kilichobakia nitakupa mimi. Sasa, how? Nikaendelea kuomba. Roho Mtakatifu akaniambia, utaenda ofisini kesho. Ukienda ofisini, hela yote iliyobakia mwanao John ambaye ndio pastor anayekujaga hapa atakupa. John, hela yote? Basi. Nikachukua gari, nikawasha, nikaenda zangu ofisini na shughuli zangu. Sijamuita, siwezi kumuita wala siwezi kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu waga asaidiwi mpendwa. Usije unamuita unaombea mtu unamtengenezea mazingira. Hivi hujui kama mimi ninasafiri? Kwa hiyo nimefika ofisini na attend watu, akanipigia simu akaniambia, so unasafiri jioni? Nikamwambia eh. Akaniambia basi nakuja kuleta prayer point zangu hapo, unaombee na ukiwa huko shakutana mtumishi wa Mungu, hakikisha na mimi unanikumbuka kwenye maombi. Nikamwambia na shida. Kaja. Alivyokuja kwanza sijamwambia aje, nikajua he, analeta ule mzigo. This is God. Na kweli jioni kafika. Kanipa zile prayer point zake. Kaambia uniinue sana kwenye maombi. Nikamwambia na shida. Alafu huwezi amini, akasema Mungu akubariki, akatoka. Akaondoka. Akasema ukifika huko utanitafuta. Nikasema hivi niliyemsikia ni roho ama roho? Na niko ofisini kwangu nikasikia kabisa kashawasha gari. Basi nikasema anyway. Nimekaa dakika 5 karudi. Kaniambia mtumishi, najua nimeshindana sana na hii sauti. Nikamwambia sauti gani? Kama sijui hivi. Sauti gani? Akaniambia unajua kuna hizi hela nyingi sana, Mungu ameniambia nikupe. Lakini nilikuwa najiuliza wakati wote, ni Mungu kweli, mbona hela ni nyingi sana? Nikamwambia huyo ni Mungu kabisa. Yaani usiwe na shaka. Nikamwambia mwanangu, yaani kutoka umekuja hapa mimi sikutaka tu kukwambia, lakini ulivyoondoka nilishangaa. Akaweka hela pale. Nikamwambia sasa hata maombi yataenda vizuri sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoka, lakini nikajifunza. Nikasema wakati mwingine kwangu mimi ilikuwa ni shule. Sio tu kumsikia Mungu ila kumtii kunalipa zaidi. Ye alimsikia, lakini ilikuwa inahitaji obedience. Na obedience yake ni miracle kwangu. Kwa kuna wakati mwingine kumtii kwako Mungu ni muujiza wa mtu mwingine. Mungu anapozungumza na wewe usipofanya, kuna sehemu Mungu haaminiki. Unajua asingetii ingeathiri mahusiano yangu mimi na sio na yeye, na Roho Mtakatifu. Ningeanza kudoubt ile sauti iliyoniambia. Sasa kama Mungu anaweza kuleta connection ya namna hiyo na akazungumza, inakuwaje wewe binti jamaa anakuambia eti Mungu kaniambia wewe ni mke wangu na unakubali? It has to be both sides. Na wanaume wengi ambao ni wapendwa wanaotumia Mungu ni washamba. Hata Akinichukia. Najua niko hata YouTube kokote niko. Wananisikiza sasa hivi. Mwanaume yote anayetumia hata Mungu akikwambia wewe ni mke wako, usiende kumwambia mwanamke wewe ni mke wangu, Mungu kasema. Sasa kwani anayenipenda ni Mungu ni wewe? Hivi vitu lazima vifanye kazi sehemu zote mbili. Na Mungu huaga hatetewi. Nimejifunza kwenye maisha yangu, Mungu huaga anajitetea mwenyewe. Kuna mazingira inafika paka unaona mwishoni kama haiwezekaniki, then ana chip in. Kwa sababu gani? Ukimtetea unachukua utukufu. Mungu anataka afanye vitu vyote yeye mwenyewe. Kuna wakati mwaka jana nilikuwa vacation. Tumeenda Arusha na mke wangu. Kwa tumetoka hotelini tukasema twende Ngorongoro. Tunatoka tunaenda kule Ngorongoro. Kweli naona wanyama, lakini ndani yangu nasikia mzigo. Kwa ninaomba, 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 ninaomba. Tumeenda, tumerudi, tumemaliza kule, tumerudi mjini pale kama saa 1. Nikasema hapa lazima kuna kitu. Kwa hiyo nikamwacha mke wangu kusema ngoja niende washroom. Nikaenda washroom, I start to speak in tongue. Nikaomba, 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 Roho Mtakatifu akaniambia leo saa 4:30 you have a visitation. Nikasema okay. Kaambia mke wangu turudi zangu, turudi hotelini. Tukarudi hotelini. Saa 2 tumefika hotelini, saa 2 usiku. Mke wangu akasema yani leo sitaki kulala. Kwa sababu kama ni visitation, huyu mama lazima amepanga nani? Amelala. Akaniambia nataka niagize kahawa. Kwa sababu nataka niko very active, nataka ni watch movie, yani hii ni vacation. Akapiga simu. Nitaletea kahawa huku room. Sasa akiwa kahawa si hata lala. Nikajua baba Mungu ata intervene, kahawa haitakuja, kahawa ikaja. Saa 3 anakunywa kahawa. Na sijamwambia ile scenario. Akanywa kahawa akasema now I watch movie. Tumekaa, ndani yangu nasikia ule mzigo. Nasema Mungu natakiwa nimwambie au natakiwa kutoka huko chumbani. Nitoke niende wapi? Hiyo encounter itakuwaje kwaje? Sijui itakuwaje. Sina any direction. Nikasema huyu Mungu si anajua everything. Let me wait and see. Isipotokea kwani kosa ni la wangu. So nikakaa. Imefika kwenye saa 4 na dakika 20, 25. Nikiwa nimekaa tunapiga story. Ghafla TV kazima. Pup. Ikawa off. Nikajua labda umeme umekatika. Nikasema lakini taa ziko on. Nageuka. Hey, hayupo. Kalala. Kasinzia kabisa. Na dakika moja nyuma nilikuwa naongea naye. Kasinzia. Imekaa kidogo. I saw kwenye chumba light imetokea. Then Mungu akatokea. Nikasema Mungu utashtuka. Akatokea Yesu. Then he spoke to me like 20 minutes. Akazungumza yote ambayo natakiwa kufahamu. Alafu baada ya kumaliza, alipo disappear, TV ikawa on, mke wangu akaamka. Nikamuuliza, imekuwaje ukasinzia ghafla? Akaniambia, yani unajua nimepata usingizi mzito nikashindwa hata kukuaga. Kwa mimi nafikiri sina mpango tena wa movie. Mimi nalala moja kwa moja. Akalala, nikaamka, nikamshukuru Mungu isivyokuwa kawaida. Nikampenda sana Roho Mtakatifu kwa sababu moja. Toka asubuhi kuna namna ndani yangu nilikuwa najisikia. Kuna namna tu ya kunena kwa lugha ilikuwepo. Imagine muda huo mimi ningekuwa bado nazurura huko mtaa. Nikamwelezea mke wangu, nikamwambia the time hii visitation inaanza ndio kipindi ambapo ulishindwa kujicontrol kalala. Na the time visitation inaisha, TV kawaka na wewe ukaamka. Nikasema kumbe Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumcontrol hata mwanadamu aliyemuumba. Hahitaji nusu kaputi mtu kupotea. Lakini nikasema lakini pia kama ana uwezo wa yeye kuicontrol TV, kuna kitu gani ambacho hawezi kukicontrol dunia hii? To me it was a very big lesson. Ukiacha zile conversation ambazo nilipewa na maagizo ambayo nilipewa, lakini that scenario ikanifanya uhusiano wangu na Roho Mtakatifu kuwa mkubwa sana.
Wewe nikwambie, Roho Mtakatifu tunao kumhubiri sio theory. Ana exist. Yaani na mimi sikufundishi, ukininoti wakati nafundisha, I use a lot of my examples. Nimemu experience kwenye maisha yangu. So I know what I'm talking about. Last week mama mmoja pastor kanipigia kutoka Marekani akaniuliza, SUNBELLA, tell me about your life. Unafanyaje fanyaje? You have a lot of revelation kwenye neno la Mungu, una ufunuo mkubwa sana. Alafu unafanya vitu kirahisi rahisi vinatokea. Niambie unafunga masaa mangapi? Nikamwambia sikiliza mama, siri yangu mimi ni moja, mahusiano yangu na Roho Mtakatifu. Yaani kama kuna sehemu nimeinvest na kama kuna sehemu natamani na huwaga sipendi ni kumhuzunisha huyu. Once mahusiano yangu yakiwa mazuri na huyu, everything it is easy. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiondoke mpaka itakapoajilia hii nguvu. Msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapojazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu anawaambia, ninajua mkienda bila huyu msaidizi, things will not be easy. Things will be very difficult. Na nakwambia mahusiano na Roho Mtakatifu sio tu kwenye kuomba, mpaka kwenye maisha ya kawaida. Anaweza kazungumza akakwambia kwenye hii biashara usiweke hela, you'll fail. Anaweza kukwambia kabisa kwamba kwenye hili eneo no, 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 no. Hiyo plot ina changamoto. Anaweza kukwambia usifanye biashara na huyu mtu, kuna roho ya mauti na hauna nguvu za kupambana nayo. Anaweza kukwambia huyu hapa ni Yusufu, ukishirikiana naye unafanikiwa. Yesu akasema imenibidi mimi niondoke ili huyo msaidizi anatusaidia kwenye nini? Popote ambapo tunashindwa tunamhitaji yeye kama msaada. Kwetu sisi Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo tumepewa watakatifu. Unajua kwenye maisha yangu kuna vitu waga I can't even explain. Kwa sababu wakati mwingine nikivisema waga naona kuna baadhi ya watu hawataelewa. Unajua, ngoja nikwambie, kanisa lina changamoto moja. Nikiwaambia watu hapa kwamba kabla sijaja nilikuwa nataka kuja kuomba, ghafla pepo akatokea kavaa ana mapembe akanitishia nikamshinda, watu wengi wanaamini. Lakini hao watu nikiwaambia kwamba malaika alinitokea hawaamini. Kwao negative is more powerful than positive. Nilikuwa nawaambia leo wakati kabla hatujaja huku, nikamwambia unajua, umewahi kujiuliza ukitenda dhambi unaumia, unaenda kumwomba Mungu msamaha, una uhakika kabisa Mungu kasikia akakuona. Umetenda dhambi unaenda kuomba msamaha, lakini ukiomba huamini Mungu kasikia. How would that be possible? Kwa nini huyu Mungu akuone kwenye baya na asikuone kwenye zuri? Huyu Roho Mtakatifu ambaye tumekuwa naye, ambaye Mungu amemwachilia kwetu, ni lazima ahusike kwenye maisha yetu kwa 100%. Lazima muone Roho Mtakatifu kwenye biashara yako. Siku moja niko kwenye mataa Mwenge, nimechelewa, taa nyekundu zimewaka vu, mimi nikapita. Nimekata tu kona, wakanipiga mkono traffic. Kaniambia umepita kwenye taa nyekundu, kakasirika. Nikamwambia ni kweli nimepita, nimekosea, na wahi kanisani. Na nikamwambia nimekosea sana. Nikasema Mungu, niko nyuma ya muda kanisani. Hebu Roho Mtakatifu nisaidie. Alafu ndani yangu nikasikia sauti inaniambia, mwambie kwamba mke wake hatakatwa mguu, atapona huo mguu.
Nikamwambia afande sawa utaniandikia, lakini kuna jambo moja nataka kuambia kama mtumishi wangu. Nikamwambia kwa habari ya mke wako. Mke wako atakatwa mguu. Mke wako atapona. Unamjua mke wangu? Nikamwambia I'm telling you that's what. Akaniambia Mungu. Akafungua mlango wa kwenye gari langu akaingia. Akaniambia mpaka leo yule rafiki, huyo traffic yuko Mwenge pale, ni rafiki yangu vibaya mno. Akafungua mlango tukaomba pale, nikatamka baraka, nikatamka uzima kwa mke wake. Alafu nikafungua mlango akashuka. Moyo wangu ukasema Roho Mtakatifu, how sweet you are. Sasa mtu kama mimi ukiniambia hata kama hakuna mbinguni nitaacha wokovu? Never. Hata waamendi Biblia waseme dunia ni hapa hapa. Siwezi kwa sababu wokovu wangu mimi na I enjoy this life. Na kwa nini? Kwa sababu ya huyo Roho Mtakatifu. Simama hapo ulipo. Na kama kuna ujasiri ambao tunapata ni kwa sababu yake. Akiwa ndani yetu, everything is possible. Everything is possible. Tunaenda kumwabudu Mungu. Then I'm going to pray for you. Amen. Uhalisia ukawe kwako pia. Akakujaze. Akakufanya uwe active. Akikupa ndoto, hizo ndoto zikawe halisi. Akakupe uwezo wa kusoma neno, uwezo wa kusikia. Akakuponye, akakuvushe, akakusaidie. Na haujanena kwa lugha, as I pray for you, Mungu atakupa lugha mpya. You will speak in tongue. Utashangaa unaomba maneno ya kawaida, yanakuja maneno yasiyokuwa ya kawaida. Ukiona unasikia hivyo, push, endelea kusukuma. Na unajua unaposema omba, unaomba kweli kweli. Biblia inasema chemchem za mito ya maji zitabubujika ndani. Kuna wakati utaomba mpaka utasikia kama kuna kitu kinatokea tumboni. Kuna wengine wakati unaomba utaona kama unatetemeka. Wengine utaona kama moto. Wengine utaona kama baridi. Mwingine wakati unaomba utashangaa unasikia kulia. Wengine wakati wa kuomba utashangaa unapewa mawazo ya mume wako. Utashangaa unaletewa mawazo ya biashara yako. Ndani yako litajengeka wazo la kuombea juu ya hicho kitu. Kuna wengine walikuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, lakini yaliharibika. Leo hii itafanyika restoration. Mungu atafanya restoration.
Ulipo wewe yote yanawezekana Bwana, yanawezekana.
Yes. Mwambie inawezekana. Kujazwa kwako kunawezekana. Kusema kwa lugha mpya kunawezekana. Kusikia sauti ya Mungu kwako kunawezekana. Kuona maono kwako kunawezekana. Maana alipo Roho wa Mungu, na leo yuko hapa. Na leo yuko hapa, hakuna ambacho kitashindikanika. Yes. Anaenda kukupa mwanzo mpya. Kuna wengine ambao mahusiano yalikuwa yamevurugika. Leo hii nitakapoenda kumruhusu kupita, anaenda kukupa mwanzo mpya. Kuna chemchemi ya mito ya maji ya uzima itatoka huko ndani yako. Itatoka huko ndani yako. Kile kiwango cha kuomba kilichokuwa kimekufa kitaenda kuhuishwa kwa upya. Kitaenda kuhuishwa kwa upya. Ile hali ya kusoma neno, ile hali ya kumwamini Mungu itaenda kurejeshwa kwa upya. Itaenda kurejeshwa kwa upya. Shetokorabashata. Yes, nataka unifuatilize hii sala.
Kabla sijakuachilia uweze kuomba, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimesikia habari za Roho wako. Ndani yangu ninatamani, ndani yangu ninatamani, kama vile ayala watamanivyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu inakutamani wewe. Leo hii, leo hii Bwana, ukanijaze nikafurike Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, vile vitu vya kimungu vilivyokuwa ndani yangu vikaanze kudhihirika, vikaanze kudhihirika. Kule kuumbwa kwangu uliko kukusudia kukaonekanike leo hii Bwana, leo hii Bwana, na sio kesho. Leo hii Bwana, ndani yangu ninakutamani, niko tayari kupokea, kupokea, maana hii ni zawadi unayoiachia kwangu. Hii ni zawadi ambayo unanipa kama mtoto wako, ukanipe lugha mpya, na uliokuwa na lugha mpya ukaniongeze hatua nyingine, ukaniongeze hatua nyingine. Sema sasa napokea, sasa napokea, sasa napokea. Nyosha mikono yako juu wakati unasema kwa nguvu, sasa napokea, sasa napokea, sasa napokea, sasa napokea. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu sasa, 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 ukashuke kwa nguvu, ukashuke kwa nguvu ndani yangu, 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 ndani yangu. Sema napokea, sema napokea, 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 napokea. Roho wa Mungu, anza kupita sasa, anza kupita sasa, anza kuwajaza sasa. Yes, ndio huyo sasa, ndio hiyo nguvu inakuja juu yako, ndio hiyo nguvu inakuja juu yako, ndio huyo anashuka juu yako, ndio huyo anashuka juu yako, ndio huyo anashuka juu yako. Pokea, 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 pokea huyo Roho, pokea huyo Roho, pokea huyo Roho. Msiwalete huko mbele, msiwalete huko mbele, wacheni tu huko. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Yeah, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu. Yes, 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 yes. Wewe sema asante Roho Mtakatifu. Kama hujawahi kunena kwa lugha, utaanza kupewa lugha nyingine, utaanza kupewa lugha nyingine. Tamka kwa nguvu, tamka kwa nguvu. Hata kama unatutazama kupitia YouTube, hata kama unatutazama kupitia YouTube, pokea sasa lugha mpya, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Yes, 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 yes. Hiyo nguvu nyingine. Yes, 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 yes. Rekoshotokorabasa, rokoshataka, roboshataka. Hiyo nguvu iko juu yako sasa. Hiyo nguvu iko juu yako sasa. Huyo ni Roho Mtakatifu. Huyo ni Roho Mtakatifu. Anaachilia karama mbalimbali. Anaachilia karama mbalimbali. Ule utumishi uliokuwa umechoka, ule utumishi uliokuwa umedumaa, unaachiliwa nguvu nyingine, unaachiliwa nguvu nyingine, unaachiliwa nguvu nyingine. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Rekesheteke rabasata, rokoshataka rabasa, rekesheteke. Endelea kuomba, endelea, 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 endelea. Hiyo ndio lugha mpya. Usikae kimya, usikae kimya. Rekoshotokorabasata, rokashatakaraba. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo. Orabashatakaraba, orabashatakaba. Hiyo ni nguvu ya Bwana iko juu yako sasa. Anakusogeza, anakusogeza level nyingine. Yekarabashataka, rokosheteke, rabashataka, orebesheteke rabasata, oramadakashata, rekeshetekerebo, jeporoboseteke, rekesheteke, orabasatayama, lekarabasato, erabashataka, orabashataka, ebaroto, erabosa, rebosa, rebosa, popo, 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 Yes, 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 yes. Yes, yes. Yes. Ninaona kuna nguvu inaachiliwa kwa ajili ya watumishi wa Bwana, kwa ajili ya watumishi wa Bwana watakaoibeba kazi yake, wengine kwenye level ya familia, wengine kwenye level ya ukoo, wengine kwenye level ya nchi na mkoa. Ninaachilia hiyo nguvu sasa, ninaachilia hiyo nguvu sasa. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo. Rakashatakarabaso, ropashatakara, rebashataraba, oramandeshete, orabashataka, orabashataka, orabashata, orabashata. Wengine mnaona kama kuna moto kwenye mabega. Hiyo ni mamlaka inaachiliwa juu yako. Mamlaka iko mabegani kwako, ni mamlaka ya Kristo. Utasema vitu vitakuwa, utatamka na vitu vitatokea. Orabashatakarabasa, rekosheteke, orabashatokoba, jeparataka, rekosatalio, letashamande, lekorabasata. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo. Hata wanaotutazama kupitia online wakapokea sasa, wakapokea sasa, wakapokea sasa, wakapokea sasa, wakapokea sasa, wakapokea sasa, wakapokea sasa. Wanaotutazama, rakashetea, rokoshetaya, pokea, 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 pokea hiyo nguvu mpya, pokea hiyo nguvu mpya, pokea hiyo nguvu mpya, pokea hiyo nguvu mpya. Huo uwezo utokao juu, huo uwezo utokao juu ukawe juu yako sasa, ukabadilishe maisha yako, ukabadilishe maisha yako, ukawe mtu mwingine kuanzia sasa. Kule kuchoka ninakuondoa sasa. Roho Bwana akakupe nguvu mpya, akakupe nguvu mpya,